Unakuwa kipofu. Niliongea habari za mtu anaitwa Samson aliyekuwa ni mnadhiri wa Mungu toka tumboni mwa mama yake, na kuzaliwa kwake alitabiriwa. Wengi tulioko hapa kuzaliwa kwetu ni kwa sababu Mungu alipenda tutuzaliwe kwa kutupenda, lakini hatujatabiriwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunashughulika na sura ya 16 ya kitabu cha Waamuzi. Liwa na Bwana kuwa ndiye mkombozi wa taifa lake. Mtu ambaye baada ya kuzaliwa akawa na nguvu nyingi za Mungu, akaanza kushughulika na maadui waliokuwa ni maadui wa taifa lake. Watu wakaanza kuona faida ya Samsoni kuzaliwa. Na mimi niulize, muulize mwenzako, hivyo una faida katika kuzaliwa kwenye ile familia? Una faida yote? Mwangalie usoni. Alafu nikijana kuna kajasho. Ngoja nitoe bwana. Na mimi niwe kijana. Nani anaweza kunisaidia hii sana sana bwana? Yesu apewe sifa sana. Lazima kwenye section yetu. Kwa Samson alifanikiwa kwa sababu ndani yake kulikuwa na nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Akafanya vitu vikubwa ambavyo vilishangaza wanadamu. Siku moja nilijiuliza, baba mchungaji, huyu Samson hebu tumwangalie kidogo leo. Siku zote sijaongea. Jamaa hili lilienda kwa kahaba bwana siku moja. Ingia kwa kahaba kafanya ujinga kabisa. Alafu jamaa wakakaa mlangoni. Wanasema tutakaa hapa mpaka jamaa atoke tummalize. Wako maaskari pale, kama ingekuwa kipindi hiki kila mmoja na bunduki yake. Anatafuta mtu huyu. Usiku wa manane jamaa kawapa show. Show ile ambayo hakuna askari aliyemfuata. Hakuhitaji kugombana na watu. Alienda kwenye lango la mji. Na lango la mji tunapoongea ilikuwa ni ukuta ambao gari tatu zingepishana. Mwamba akashika. Afa akabagara tu hivi. Akaondoka. Wale waliokuwa mlangoni wanamcheki jamaa. Hakuna aliyemfuata. Wakasema kama huyu jamaa anaweza kubeba hili lidude hili, tukimfuata tuko salama. Hata aliyekuwepo komando au kamanda aliyekuwa anaamrisha kusema hivi tusonge mbele, nafikiri wakamwambia hivi, mzee, hujaona jamaa? Hebu tangulia, mbona wewe mwenyewe. Akapeleka huko akatupa. Mioyo ya watu hawa Wafilisti ikawa inawauma. Ndipo wanatafuta Samsoni ana kitu gani kinachosababisha watu tuwe tunamwogopa. Tujiulize wachungaji, siku nyingine akakamata vile vimbwea. Alipovikamata akafunga mikia. Kwanza nilikuwa najiuliza amewezaje kuvikamata vile viko elfu ngapi? Wasoma si 3,000. Kavikamata vimbwea mzee wangu tambikeni. Sijui kilikuwa kichaka gani. Sijui alikuwa aliviamuru tu vikaja, na Biblia haijaongea. Sasa mambo mengine tukifika mbinguni. Ninachokijua alikamata vinini? Akafunga, akafunga, akapeleka kwenye mashamba ya ngano, ikaunguza mioyo ya watu ikaumia kwa ajili ya mtu mmoja anaitwa Samson. Lakini alipopoteza nguvu ya Roho Mtakatifu, madhara aliyoyapata kwa makubwa sana. Yuko mtu anaongea naye ananielewa? Kwa tukaona ya kwamba dhara la kwanza ambalo baada ya kanisa likipoteza nguvu ya Roho Mtakatifu ni kutobolewa macho ya kiroho. Na likisha kutobolewa macho ya kiroho, kanisa ni kipofu, halioni tena. And worship wazinzi, tunaweza tukawa wanakwaya wazinzi, tunaweza tukawa na wapigaji wazinzi. Ni kwa sababu kanisa limepoteza macho ya kiroho, yamekwisha kutobolewa. Lakini kwenye kambi la vijana ya CS section ya Matola, soko Matola, lazima macho ya kiroho yarejeshwe katika jina la Yesu aliye hai. Nimependa makofi yako baba, ni kama unanielewa. Yuko mtu anaongea naye ananielewa? Ni hatari macho ya kiroho yakiondoka. Na nikasema ya kwamba kwa nini leo tunasema hivi, tuna kauli mbili ya kwamba miaka wapi tumevipoteza, macho yamefanyaje? Yametoboka. Nimeongea siku zote hivi, section ya soko Matola ndio nyie. Hamjaona ya kwamba mmeshatobolewa? Hakuna kitu ndani cha kijana kusikia kutamani fundisho la kimungu. Ni maombi yangu, Mungu amekutaka wewe ili ajivunie wewe.
Akajivunie kwenye ile kanisa wewe. Sema ni mimi niliyesalia kwenye ile kanisa. Kuna mtu hajasema ni mimi niliyesalia. Na kama ni wewe uliyesalia, Bwana na akutumie wewe katika jina la Yesu aliye hai. Tukisha kutobolewa macho, hauwezi kufanya chochote. Tunaweza kuabudu na wachawi, tunaweza kuabudu na walevi, tunaweza kuabudu na wazinzi. Ni kwa sababu macho ya kiroho yamepotea. Lakini kwenye kambi hili, haya ndiyo maombi yangu, macho ya kiroho kwa vijana wa CAC lazima yarudi.
Unaposoma hiyo Waamuzi 16 mstari wa 20, naomba usome 20, 21. Msomaji wangu ameondoka leo, ndiye Yesu.
Kisha akasema wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine.
Unaona mazoea unapokuwa umeshapoteza. Wengi leo tuko kama vijana, tunatumia mazoea ya siku iliyopita, tunatumia nguvu ya miaka mitatu iliyopita. Nisikilize, Mungu ni mpya, sio mtu ambaye anataka zoeleke, anataka awe kama anavyotaka awe kwenye maisha yetu. Akasema nitakwenda nje kama nilivyozoea, nitakwenda kanisani kama nilivyozoea, nitaenda kwenye kwaya kama nilivyozoea, nitaimba praise kama nilivyozoea. Mungu hahitaji tumzoee, anahitaji vitu vipya kila siku. Anahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu iwe mpya kila siku kwenye maisha yetu. Sasa mstari wa 21 anasemaje?
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho,
Wakamkamata, wakamng'oa macho,
wakateremka mpaka Gaza.
wakateremka naye mpaka Gaza. Sikiliza, walipo adui yako hawezi kushughulika na macho yako au na maisha yako kama ndani yako iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna mtu hajanielewa, ndio maana hajasikia mimi. Nasema adui hawezi kushughulika na maisha yako kama ndani yako kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. The moment tunapompoteza Roho Mtakatifu, ndio wakati ambapo adui na yeye anapanda vitu vya kwake. Nyie mnafahamu wakati huyu Samsoni anatembea na nguvu ya Roho Mtakatifu, kila maadui walipomsogelea, maandiko yanasema alikuwa akikata zile kamba, ikionyesha nguvu aliyenayo. Lakini baada ya kupoteza ile nguvu ya Roho Mtakatifu, jambo la kwanza wanatoboa macho, na wanapotoboa macho wanaanza kumtesa. Kuna watu mko hapa, ni kweli mnaingia kanisani, lakini ukweli macho yametobolewa. Lakini ni majira na nyakati kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya waupya katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa tuliliona hilo dhara la kwanza ya kwamba ukimpoteza Roho Mtakatifu unatobolewa nini? Macho. Lakini dhara la pili tumeongea jana, tuko pamoja, tukasema ukimpoteza Roho Mtakatifu unafanyaje? Naam,
unapoteza fadhili za Bwana. Tunaposema fadhili, nikasema kwenye lugha ya Kiebrania inaitwa Hesed. H E S E D, Hesed. Hesed yamkini unaweza ukashindwa namna ya kuielezea. Ni kwamba unapopoteza ile nguvu ya Mungu, ile furaha ya wokovu iliyokuwa ndani yako inapotea. Ule upendo uliokuwa ndani yako unaondoka. Ile huruma ya Mungu iliyokuwa ndani yako inaondoka. Ni kwa sababu ni kwamba hauna ulinzi tena.
Tukamwona mtu anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mtu ambaye Mungu alipendezwa naye. Tuko pamoja? Lakini baada ya kupoteza kila ambacho Mungu alikiachilia ndani mwake, tunamwona Sauli roho mbaya inaingia ndani mwake. Na ndivyo ambavyo inatokea tunapopoteza nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna roho nyingine mbaya inaingia ndani yetu. Ikishaingia tunakuwa watu sio wa kawaida. Tunafanya vitu vya ajabu. Huogopi kuzini,
huogopi kuteta, huogopi kumsema mchungaji, huogopi chochote,
maana kuna roho nyingine tena ina dominate kwenye maisha yako. Sauli baada ya kupoteza fadhili za Bwana,
Ndiyo Sauli anaanza kumtafuta mtu anaitwa Daudi ili amuue. Kwa kuna roho ya uwaji inaingia ndani mwako. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza kaona ni vitu gani umeviua kwenye nyumba ya ibada. Ni vitu gani umeviua kwenye maisha yako mwenyewe. Ni kwa sababu umempoteza nani? Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Kwa lazima hivi vyote tunaposema uamsho ni kurejeshwa mahali petu ambapo tunapaswa tuwepo. Ni kurejeshwa pale ambapo tumeondolewa na adui. Lazima turejee mahali pale. Haleluya. Kuna mwanasiezi ananielewa? Uko tayari kurejeshwa mahali pale ambapo unatakiwa uwepo? Tayari kurejeshwa mahali unapotakiwa kuwepo? Haleluya. Wangapi wako tayari kurejeshwa? Uko tayari? Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ataturejesha. Hata kama uitikia amina, anasema ataturejesha. Ataturejesha. Lakini hasara ya tatu ambayo sasa sikufundisha tano, ndio tunaanza leo. Hasara namba 3 unayoipata ukimpoteza Roho Mtakatifu, unakutumikisha vile anavyotaka yeye uwe. Niombe msomaji wangu sura hiyo hiyo mstari wa 24 25. Naomba usome. Waamuzi, sija
Na hao watu walipomwona wakamuhimidi Mungu wao.
Unasikia adui zako waliokuwa kinyume nao na wapiga leo wanamuhimidi Mungu wao wa Wafilisti. Maana wamekutia wapi? Mikononi. Amina. Alafu ukiwa na rafiki yako analala usingizi, mwambie hivi usilale, hebu mtikise tikise. Mwambie uko nyumbani tayari, hapo ndo watu wametobolewa macho hivi. Tuko pamoja? Yaani wewe anajiulizaga hivi, haya maspika yote na kelele hizi, afu jamaa amepiga usingizi tu kama yuko kitandani. Hii pia ni pepo ya advance sana, ameongezeka viwango. Mimi naongea na wewe, wewe niliyemsema uhitaji kumuona. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie yani kama ukilala na maspika hapo umelogwa. Ukimpoteza Roho Mtakatifu unatiwa mikononi mwa nani? Tayari watu wamesahau. Unatiwa mikononi mwa nani? Unaanza. Maana walisema Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui.
Aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu.
25.
Ikawa mioyo yao iliposhangilia wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo.
Asiyekuwa mateka ni mbaya sana. Samsoni aliyekuwa akipambania taifa la Mungu, leo Samsoni anaanza kutumikishwa. Mwiteni Samsoni.
Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani.
Wakamwita Samsoni atoke gerezani. Kumbe tena kuna pointi hapo naliandika kwamba ukimpoteza Roho Mtakatifu unatiwa gerezani. Yaani unawekwa gerezani. Kuna watu mko gerezani hapa kwa sababu hamna nguvu ya Roho Mtakatifu. Unajiuliza gereza gani? Angalia tabia ulizonazo siku hizi, unachokifanya kilicho kinyume na Mungu ni gereza. Unaanza kutumikishwa na adui zako. Madhara ya kumpoteza Roho Mtakatifu, ili tutoke kwenye kutumikishwa na adui zetu. Tutakaporejewa na ile nguvu ya Roho Mtakatifu, tayari kutumikishwa tena haitakuwa sehemu yetu. Na Mungu anataka sisi tulioko hapa tukawe ni sehemu ya kufanya vijana wengine kule makanisani kwetu watoke kwenye gelele, waseme amina kama nanielewa. Lazima tutoke kwenye vingo. Tunakataa uteja wa shetani wa kutumikishwa katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu naongea naye? Mimi mwenzenu nimekata shauri. Sikubali. Kuna hasara, kuna madhara makubwa. Ukimpoteza Roho Mtakatifu maisha hayaendi ulivyokuwa umekusudia. Unaanza kutumikishwa. Sione watu waliokuwepo kanisani leo hawaji kanisani, wanapita pita. Sio wao, ni kitu cha thamani ambacho kimeondoka ndani mwao. Sikiliza, kuna kitu kingine kimeingia ndani yangu. Jana watu wakacheka sana. Nikamwambia mvuta bangi, na kama unawaambia kanisani, Kama pia katika ulimwengu wa roho wakati fulani tungelikuwa tunajivuruga kama wavuta bangi, tungeenda mbali sana. Unajua mvuta bangi anaamini vitu ambavyo hata havipo. Anaweza kaibuka tu zimeshakolea, roho iko vizuri, sikia, oya washikaji, umesikia hiyo ndege nenda tua home ni ya dingi. Dingi yake hata tairi moja la baiskeli hana. Ameona tu ile ndege na yani hatajawahi kuiona. Zio utasikia washikaji, sikiliza kitu hicho ni ya dingi nenda kutua home. Baba yake hata tairi moja la Phoenix hana. Lakini anaamini. Sasa Wakristo tuliokoka tungeliamini Mungu alivyo wa tofauti kuliko vitu vingine, tusingelikuwa na maisha haya. Tusingelikuwa na maisha haya. Can you imagine, nimewambia jana, mtu amevuta bangi zimekolea, anaona akitembea amesimama hivi atagusa huko. Kwa hiyo inabidi abonyea asizigonge mbingu. Na unaweza kufikiri kwa ni kile hapana, anakuonea huruma wewe. Kwa sababu akizigonga hivi itakuangukia. Haleluya. Haleluya. Usikubali kuendeshwa na adui, lazima turudishe ile rafiki yetu.
Wakaanza kumtumikisha, anaanza kusaga ngano. Mnadhiri wa Bwana anaanza kucheza mbele ya watu. Mnadhiri wa Bwana, nini kimesababisha asage ngano? Nini kimesababisha acheze mbele ya wadui zake? Ni kwa sababu amepoteza ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Anavyotaka wao wakuendeshe. Tumekata rufaa kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya kambi hili. Hatuko tayari kuendeshwa tena. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Anayenielewa sema amina. Lazima turejeshe kilichopotea kwenye maisha yetu.
Kuna mmoja yuko tayari kurejesha? Amna amina. Me amina. Mwingine anasema me, mwingine amina, sasa siuelewe. Ndio amina. Huku Mbeya kwenu huku, sisi Wanyamwezi hatujui. Ndio mnavitikaga hivyo. Aha, amen. Okay. Sio amina. Okay, nimeona unaona sasa. Kumbe kuna ame na kuna amina na kuna me. Wako tayari wanasema. Sasa unaona watoto wako wengine kwa sababu haelewi ile. Unajua ukienda, nilipokuwa nje nilicheka sana. Tulimuuliza binti mmoja. Tunamuuliza wewe ni binti, mimi namuona. Sasa tulienda eneo hilo, ndio jamaa waliochanganyikiwa kweli, wale ambao wanaoana wao kwa wao. Sasa kuna watu wengine mpaka dakika hii hajajielewa ni mwanaume au ni mwanamke. Yaani wako katikati. Sasa kamuuliza wewe ni jinsia gani? Akasema ni binti. Akasema mpaka dakika hii sijajielewa mimi ni mwanaume au ni binti. Kwa hiyo yuko katikati. Sasa ndio hapa naona wengine mwingine amelala na kulala namna hii. Nawafundishaga kanisani, nikiwa kanisani usikae hivi, utalala tu. Na ukichelewa tu utapumua hapo hapo kwa ghafla, kwa sababu kila kitu kiliumbwa ili kifanyeje? Ili kitoe. Jazwe nguvu za Roho. Sijakusikia. Sababu za kwa nini ujazwe nini? Nguvu za Roho Mtakatifu. Ukinielewa juu ya sababu hizi, hutaacha kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tumeona madhara tayari. Sawa? Madhara tumeyaona zaidi ya 4. Lakini sasa tuje tena kwa ajili sababu za kwa nini wewe mwana CAs ujazwe Roho Mtakatifu. Na ukinielewa juu ya sababu hizi,
huwezi kubaki kama ulivyokuwa. Haleluya. Apewe sifa Yesu. Haleluya. Nikasema sababu ya kwanza ya kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni asili ya Wapentekoste. Asante, nimesikia amina mbili. Roho Mtakatifu ni asili yako. Kila kitu kina asili. Wewe ulipo hapo na asili yako. Kuna asili za kimakabila, kuna asili za kimkoa, kuna asili za taifa lilivyo. Hata walokole waliokoka tuna asili yetu. Kama Wasukuma wana asili yao, kama Wanyakyusa mna asili yenu, kama Wagogo wana asili yao, Kama Wachaga wana asili yao, hata waliookoka tunayo asili yetu, na asili yetu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Haujanielewa? Asili yako ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Hatuna asili nyingine tofauti na ujazo wa Roho Mtakatifu. Waamuzi 16 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sikiliza. Naomba usome mwanangu. Ndio.
Akaona huko
Anzia mstari wa tatu, wa 4.
Ikawa baada ya
Ndio hapo nilikuwa nakwambia nilivyobeba lile lilani,
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Ndio.
Nao wakuu wa Filisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu
Sikiliza, mbembeleze upate kujua asili ya nini? Hivi kuna mtu ananielewa ninachokiongea? Mbembeleze tupate kujua asili. Kumbe Wafilisti walikuwa na asili yao. Kuna mtu hajanielewa bado. Wafilisti nao walikuwa na asili, wanaabudu miungu iliyo na macho lakini haioni. Wanaabudu miungu iliyo na miguu imesimamishwa kama picha, haijawahi kufika Mwanjelwa. Hivi umewahi kukiona kibao cha RICC? Umewahi kukiona? Umeona wapi? Ona kina, kuna mtu hajanielewa bado. Kimewahi kufika hapa? Lakini kiko ndio asili yake kukuelekeza huko. Ila hapa kijawahi. Hata Wafilisti walikuwa na asili yao. Kama Wafilisti wana asili yao, wana wa Mungu wa Ibrania tuna asili yetu. Mstari wa 5 anasema nini?
Mstari wa 5. Nao wakuu wa Filisti wakamwendea, wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa.
Kumbe tukiwa na nguvu za Mungu hawawezi kutufanyaje? Kuna watu hawajaelewa. Tukiwa na nguvu za Mungu hawawezi kufanyaje? Si unaona jamaa walimshindwa? Hawakuweza kumfunga wala hawakuweza kumfanyaje? Kumtesa. Wakasema no, there is something wrong somewhere. Tutafute huyu jamaa. Haya, 6 anasemaje?
Delila
Delila akamwambia Samson, tafadhali niambie asiri ya nguvu zako nyingi.
tafadhali
Sio asiri tu ya nguvu, asiri ya nguvu zako nyingi. Sababu ya kwanza ya kwa nini ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu ni asili yetu. Wangapi wanatoka Roman Catholic hapa? Haya, mna asili yenu baba, mna asili yenu. Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Mimi nimetoka Lutheran. Baba yangu ni mchungaji wa Lutheran. Tulikuwa akivaa ile utasikia Bwana akae nanyi. Walutheri tikeni akae na roho si yenu si zetu, mimi nimesahau. Haya ya siku ya leo kumcha Mungu ni uso wake. Bwana akufadhili na kufanya nini? Bwana akulinde. Nao wanarudisha anasema Bwana akubariki, anasema akubariki mwenyewe. Maana wanaogopa huyo Bwana akiingia ana vurugu zake. Maana Bwana awe nanyi, wanasema wewe hujamjua Bwana wewe. Akija kwetu shughuli yake atatukataza kunywa pombe na kuzini. Awe na roho yako, pokea mwenyewe. Wanaliturugia, hiyo ni asili yao. Lakini ukiingia Assemblies of God, tuna asili yetu. Unaona nguvu ya Bwana ikishuka, unaanza kunena kwa lugha, unaanza kutabiri, unaanza kunena kwa lugha. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea asili yako, pokea asili yako, pokea asili yako, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo ndio asili yako. Ndio hapo namkuta binti amepiga makeup, lakini mzee akishaingia haya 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 haya, yuko na mchumba wake hapo. Anza wewe pumbavu, mchumba usiniangalie. Ameshuka kabisa, ameshuka sasa. Oh, ji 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 Jesus, oh ha ha ha.
Oh, oh Jesus. Oh, hallelujah. Ha, ha, ha.
Sikia mwanasiasa wa soko Matora, wakati nguvu ya Bwana imeshuka, mzee wa siku ameshuka, asili yetu imerudi. Ndiyo pale unaona moyoni mwako unaanguka mwenyewe, unasema unastahili, unasema unastahili, unasema unastahili. Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe unaishi. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwani hiyo penseli yenu ni shilingi ngapi? Kwani mzui penseli mnaweza kupika kama shilingi ngapi? Hayo masizi shilingi ngapi? Na kutaka pale kwenye nani ya mke wangu ameweka vivyo vimasizi. Nilitaka kukosa hela. Sasa andika namba, ushamba wa Kinyakyusa nikachukua, wa Kisukuma nikachukua, nimechukua hiyo penseli yake. Haya sifuri kufanya hivi. Imeisha. Namuuliza umenunua penseli gani hii? Akasema achaga ushamba Mnyamwezi. Hii sio penseli, inaitwa nini? Wanja. Nikasema iko siku mke wangu tutakosa diri na haya mapenseli yako haya.
Roho Mtakatifu ni zaidi sana, ni wa thamani sana kuliko uwanja wako. Bwana nijaze tena, nataka kurudisha asili yangu, nataka niwe kijana wa siezi ninayetembea na nguvu ya Bwana. Yuko wapi anayenielewa? Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Hallelujah. Oh, Jesus. Hivi Jesus ni boyfriend wako? Ni zaidi ya unavyofikiri. He is above everything. Yuko juu mno. Yuko juu mno. Ni rafiki.
Andikeni hao watakwambia hivi.
Unajua kuna wakati siku moja nilikuwa naongea kanisani, naongea na vijana wamejaa wako zaidi ya 1000. Mimi ni baba wa vijana wanafunzi. Huyu anafahamu. Kanisani kwangu asilimia 98 ni wanafunzi. Wanafunzi ni wazuri, lakini wanahitaji kushughulikiwa kweli kweli. Na ukiwa na wanafunzi mchungaji hujawapatia, unaweza ukafa kabla ya kufariki. Tulikuwa tuna uwezo wa kutembea, leo hii wakati hizo enzi, alafu sijui ile nguvu jamani, natamani irudi kwa kweli. Mnaenda Mwanjelwa leo hapo, ukimwambia mtoto atembee kutoka hapa mpaka Mwanjelwa hatembei. Mmebebelea maspika, mnaenda kuhubiri, iende mbele injili ye. Yaani miguu ni kama ni baiskeli. Iende mbele injili ye, iende mbele. Mnatembea hapa mpaka Kyela kwa miguu, alafu amchoki. Kijana wa leo, kwanza Biblia zenyewe mnazo hapa. Utembee na Biblia shai, si wataacha kukuchumbia. Alafu watu ukiulizwa umeokoka? Ne, umeokoka? Naendaga hapo kanisani. Yaani anaogopa kusema. Kuna kitu kimepotea. Na hicho kilichopotea asubuhi ya leo tunakirudisha. Kirudisha. Hivi mnanielewa? Lakini mko tayari kukirudisha kweli? Achana na kwamba sio nani kanichumbia. Ukitaka uone raha ni rakashikataraba shintaraba. Yaani hiyo ndio asili yetu. Haya, sababu ya pili ya kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu. Jana nilisema, haleluya. Nikasema kwa nini? Kama tulikuwa wote. Sababu ya pili ni kwa sababu Roho Mtakatifu anatufanya tuwe wa tofauti na watu wengine. Haleluya. Wewe brother, wewe nakupenda, unanielewa. Roho Mtakatifu anatufanya tuwe tofauti na watu wengine. Ndiyo maana tunasema iko sababu ya wewe kujazwa na nguvu za nani? Ili uwe tofauti na wengine. Katika kitabu hicho hicho tunachokisoma mstari wa 7, naomba usome. Tamka, kuna mwingine hajajua hapo, unasema hicho hicho, anaweza akasema ni Tobito.
Waamuzi 16 mstari wa 7.
Ndio.
Samsoni akamwambia,
Wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, Hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu. Kuna mtu anaelewa hilo andiko? Kumbe tukishajazwa nguvu za Roho Mtakatifu hatuwi kama wanadamu, lakini kama hatuna Roho tuko sawa tu. Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa? Tuko sawa tu na walevi tu. Hatuwezi kuwa sawa na wavuta bangi, hatuwezi kuwa sawa na maraya, hatuwezi kuwa sawa na watu wanatongozwa tongozwa tu. Yaani binti unatongozwa kutoka asubuhi mpaka jioni, ni fundi wa kutongozwa na uolewe? Hapana, ni kwa sababu huna kitu cha ziada. Tunapojazwa, sababu ya pili ya kwa nini ujao wa mtu mwingine kabisa, hatufanani na wao. Nami nasema Bwana kujaze ili uwe tofauti na vijana wengine pale kanisani. Ningelikuwa Tabora mmoja angesema amina. Nataka uwe tofauti na binadamu wengine. Kilichokuwa kinawachanganya Wafilisti ni kile ambavyo Samsoni alivyokuwa. Kila wakifanya hiki wanaona Samsoni anapangua, ndipo wanauliza huyu asili yake ni nini? Hawakujua kwamba Samsoni huyu sio mtu wa kawaida. Ndani yake iko nguvu ya Roho Mtakatifu, ndani yake kuna nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Yeye hafanani na wengine. Kijana wa soko Matola, wewe sio wa kawaida. Namtaka binti asiye wa kawaida, kijana asiye wa kawaida, anayetembea kwa kujielewa. Wewe sio wa kawaida, tembea kutokuwa kawaida, ongea, wewe sio wa kawaida. Ay. Wewe sio wa kawaida. Wewe ukijazwa na Roho wa Bwana sio wa kawaida. Majini yanajua, mapepo yanajua, wachawi wanajua, waganga wa kienyeji wanajua. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea, nasema pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Sisi sio watu wa kawaida. Tunakula ugali kama wao, tunakula chipsi kama wao, tunaoga kama wao, tunafanya vingine kama wao, lakini ziko anga hatufanani kama wao, na hatutafanana milele, hatutafanana milele. Sisi sio wa kawaida. Wako wapi vijana wanaojielewa leo? Wako wapi mabinti wanaojielewa leo? Wanatambua ya kwamba uthamani wa Mungu alionao, uthamani wa nguvu ya Roho Mtakatifu alionayo. Wanapotembea hawatembei kama wao, hawaongei kama wao. Kinachosababisha wachungaji wangu, vijana wetu, hali iwe mbaya, these guys wanaangalia sana picha chafu za pornography. Kizazi chetu kimeharibikia hapo. Alafu kiwauliza nitaka nijifunze, alafu practical wapi? Sifanye kama mjanisikia. Practical unaenda kufanyia wapi? Maana uko kwenye mazoezi. Mtoto uliokoka umepanua macho naangalia, baba wako mbali hawa jamaa, mbali mno, wako mbali mno. Yaani sura hii unaiona hapa ni tofauti na ambayo ikitoka hapa. Hapa wote Yesu akija hapa mbingu anaenda. Yaani wote hapa watoke hapa. Tukifaulu hapa, mkurugenzi ukasema tunaombeni simu zenu, tukae nazo, mchungaji watu tukagawana simu hapa, tukae nazo dakika 15, mnakuta wachungaji wamekufa kabla ya kufariki. Yaani unasema, huyu dada, dada Esther kabisa huyu, mama yangu we Esther, lakini akisha hapa shuka mwana kaeza na nguvu, wewe Esther wewe hivi unamjuaga Bwana wewe? Unajua shida ya hao wanafikiri ni Bwana wale bwana zao wale. Yaani anamchukulia Mungu kama Bwana. Shuka na wakaka zao, nitakuja kuwaua dada zenu. Anasema shuka tui ha mtoti mwa mwa, mtakufa kabla ya kufariki nyie.
Wameminya pua. Alafu anamsogezea. Mimi wananichukia na wachukiaga hawa, wananiuzi hawa. Mpaka nakuwa mbaya uso. Nimewaambia hapa, wangapi mnamfahamu Boaz Duncan? Mnamfahamu? Haya, unasikilizaga nyimbo zake hata kama mfahamu. Wangapi mnasikilizaga nyimbo za Boaz Duncan? Narudia tena, kati ya watu ambao sauti zao kama ya kwangu, Boaz Duncan hana sauti, lakini that man is very dangerous. Very dangerous. Ana kitu cha ziada. Yuko bwana mdogo mwingine anaitwa Mwangila. Yaani ona anaongea Yesu. Itikieni basi. Yesu. Nasikia sio ni nani? Yeah. Utafikiri amelogwa. Alafu naona jamani napiga hapo nasikia wanapeana na hivyo keyboard ziko nyingi. Kwa kina mzee Tambikeni ziko nyingi nyingi hapo. Unakia yule wa keyboard namba 1 namba 2. Alafu hawana muda wa utasikia tu. Yaani kamata nani nyuzi mbili, kamata tatu, kamata moja pale juu pale. Yaani ni muda wenzao tuko raka tata, kamata nne hapo. Yaani tunanena kana wasubiria tu. Mnataka oh haleluya. Mnaanza tena.
Kenye wakana muda, nisikieni praise and worship. Hamumwimbii mtu, mnajiimbia wenyewe pia. Unapopiga keyboard, unapopiga gitaa, unapopiga dramu, na wewe unene kwa lugha, na wewe ujazwe Roho Mtakatifu.
Alafu vikimaliza vinaenda nje, vinakusubiria. Natulia kwa mchungaji wa watu amehubiri na jasho limemtoka, anaanza kwa alipo Bwana. Akamjamaa tu. Kamekuja kazini. Yaani hakana muda na Mungu. Nyie Mungu anawaona. Hatupigi ili kutufurahisha sisi. Hiyo ni maisha yako. Ni kwa faida yako, ni kwa faida ya watoto wako utakaozaa. Jua ya kwamba Mungu anakutaka tuwe connected na Mungu. Nikawaambia kanisani, mzee wangu Tambikeni, nguvu ya Mungu imeshuka, juma lile piga na kwa wengine wako kanisani tutafikiri wamekuja kutuchunguza, wamelogwa, wanaangalia hivi. Nilimzaba na fimbo moja hapa kijana, kumbe Bwana nayo ni staili ya kunenesha watu. Ilipoanguka pale sasa rikarababa. Mbia pumbavu. Ile ilikuwa starter. Nafikiri ile ngome ilipoanguka akawa hivi Mungu ameshuka. Mimi nikajiuliza huyu ananena nini? Na hivi malaika ameshuka kibao hichi. Hafiari sasa rikarababa. Nikamwambia kumbe unaweza kunena, unatupa shida tu hapa. Nikamwambia ndio, nilipomaliza nikamwambia ndio shughuli hii itaanza hapa. Kutoka siku hiyo ananena mpaka leo. Pumbavu zake alikuwa anataka kutuletea shida hapa. Unapigwa starter moja tu. Unanena mbona? Jamani, watu yani hubiri na kuhubiri wanakuchungulia tu hivi. Hata wewe. Yani wenzako wanasema sisi tumemwona Bwana kutoka, yani ukisema tumemwona Mungu yeye hataelewi. Hawajamuona Mungu yeye hataelewi. Yani kutoa sadaka haelewi. Unamuuliza sasa wewe unakuja kufanya nini? Ah, naona haya makanisa huku Mbeya huku ukifiwa wanatia faraja sana. Imekuwa hapa.
Ni asili yetu Roho Mtakatifu. Sema amina kama unanielewa. Ni asili yetu. Lakini anatufanya tuwe tofauti na nini? Na watu wengine. Wangapi wanatamani kuwa tofauti na wengine? Tofauti na watu wengine. Unatamani uwe tofauti na watu wengine? Mungu ni mwaminifu, sasa hivi anaachilia neema yake. Namba 3.
Kwa nimemwomba mkurugenzi leo, nitakuanzishia starter usipojaa roho. Starter hii moja tu. Mbona unanena kabisa? Tunataka kuchamba tatu tata.
Ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Namba 3 ni kwa sababu Roho Mtakatifu anatupa ujasiri wa kufanya vitu ambavyo wanadamu hawezi kufanya. Roho Mtakatifu anatupa ujasiri wa kufanya vitu ambavyo wanadamu hawezi kufanya, vitu ambavyo elimu yako haiwezi kufanya, vitu ambavyo wazazi wako hawawezi kufanya. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 2. Alafu tena utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14 na kitabu cha Luka sura ya 4 31 na 36. Luka sura ya 4 31 36. Naomba usome hiyo Luka kwanza. Roho Mtakatifu anatupa ujasiri wa ndio.
Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakamshangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu.
Ndani ya sinagogi kulikuwa na mtu mwenye roho gani? Aha.
Akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe?
Ndio.
Yesu wa Nazareti, umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo mchafu kwa uweza na nguvu, nao
Awamuru pepo mchafu kwa uwezo. Nisikie mtu akiongea kwa uwezo, kwa uwezo. Hiyo ndiyo kazi yetu vijana. Roho Mtakatifu anatupa ujasiri wa kufanya vitu ambavyo wazazi wetu hawezi kufanya, ya kufanya vitu ambavyo mke wako, mchumba wako, sijui nani wako hawezi kufanya. Pale ambapo daktari amefika mwisho, hana majibu ya chochote, lakini unapokuwa na uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu unaweza fanya vitu ambavyo watu hawawezi kuamini. Siri wa ajabu sana ambao mtu aliye na nguvu ya Roho Mtakatifu haogopi chochote. Miaka kama 7 iliyopita nilikuwa na Mkristo wangu. Mama huyo aliolewa akakaa miaka 9 naenda wa 10 hana mtoto. Kila akienda hospitali wanasema wasafishe kizazi. Sisi hapa madaktari wapo. Sasa mimi sio daktari. Lakini wachungaji mimi najiuliza, yule ni swali inaweza kawa ya akili kama haziko vizuri, lakini mimi najiuliza tu. Mimi sasa na wewe labda na wewe utajiuliza. Tujiulize wote. Kwenye kizazi vumbi inafikaje? Kuna mtu hajanielewa. Si wanasafisha kizazi? Kimechafuka. Imeingiaje vumbi? Nimetulia kama mnielewi. Sasa wanasafisha kizazi, najiulizaga, wanatumia omo, wanatumia sabuni gani ili kiwe kitakata? Wakaendelea kusafisha kizazi cha huyo mama, mara wakilete nje, mara wakiweke ndani, wala wakifanyeje. Wakaenda, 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 safisha, safishaga. Kikasafishwa na kusafishwaga. Mwisho wa siku mara hii nyingine naenda, wanasema kizazi, una kansa ya kizazi. Ili kuweza kukufanya uwe salama, tunatembea na kizazi. Baba wa watu, huyo mama alikuwa mwanajeshi, anatokea Mara, Mura, wala wafanyagi mchezo, Mura. Alafu mume wake alikuwa Mnyamwezi, ni askari polisi, yeye ni mwanajeshi. Wakanipigia simu, nikamwambia wewe ndio mwenye mke. Mimi naamini Mungu anaweza kuponya, ila mwenye mke akasema, baba, wamesema mke huyu anaweza kafa, acha tu baba tuombee ili kizazi kitoke. Nikamwambia haya kwa imani yenu. Wakaenda wakatoa nini? Kizazi. Akarudi akauguza kizazi chake hicho kilichotolewa mwezi wa kwanza, ikaisha. Ilipofika mwezi wa pili wakaniambia tunakuja ofisini kukuona baba. Yaani kuna vichwa vinakuwaga sio na bangi zilizowahi kuvuta, usikilize vizuri. Wakaja ofisini.
Walipokuja ofisini tumeongea nao, akasema baba, tumekuja tumeona tuhitaji tuweke pale sadaka ya shukrani siku ya Jumapili, tuona tulete tu hapa. Akajieleza yeye alikuwa ni mhasibu wa mama, mume wake ni katibu wangu wa kanisa. Tukushukuru, mke wangu anaendelea vizuri, asante sana, kizazi kimetoka, amepona. Walipomaliza nikamwangalia yule mama, nikamwambia unataka mtoto? Akaniambia una maana gani? Na mimi nakuuliza, kwani hujui Kiswahili unataka mtoto? Akasema sasa unaniambia unataka mtoto, si nimekuambia umetoa kizazi? Nikamwambia nimekusikia. Ameleta na yale makaratasi yale. Sasa mimi najua ya hospitali. Nimetolewa kizazi baba. Nikamwambia sawa, ila nakuuliza unataka mtoto? Sasa unapoona unataka mtoto, huyo mtoto atakaa wapi? Hilo swali ndio lilioniuzi. Sema swali lilimuuzi mchungaji. Mtoto atakaa wapi? Nikamuuliza tena, unataka mtoto? Niona kama anaanza kubadilika huyu mama wa kisoja. Nikamwambia sasa Mungu anasema na mimi, majira kama haya mwakani tukutane, utakumbatia mtoto wa kike. Lile jambo likamuuliza, kusema baba, tumeumizwa, alafu baadaye ya kututia moyo unatuongezea maumivu. Unakwambia hivi, wewe mtoto atakaa wapi? Nikamwambia hivi, kwani hujawahi kusikia kwamba mimba imetunga nje ya kizazi? Akasema nimesikia. Na mimi nikamuuliza inakaa wapi? Sasa mnanicheka mimi au mnanicheka? Tuulizane. Daktari, wangapi wamewahi kusikia imekaa nje ya kizazi? Kwa wengine, wangapi wamewahi kusikia mimba imekaa nje ya kizazi? Na mimi nawauliza inakaa wapi? Nje ya kizazi, lakini nini? Ni mimba. Nikaambia mama, so ni nani wanakamua jipu. Yule mama aliinuka, na ashukuriwe Mungu, alikuwa ametoa bahasha tayari. Ile bahasha mimi nilipoichukua, hey, sasa wewe unafanyaje bwana? Nikaiweka mahali ambapo pako salama. Ili akisema nirudishie, nimeshaifinga, niliweka weka kabisa, mimi navaga jeans mimi kwa ndani hivi. Mpaka hajachukua hapa. Na mimi nimekuwa mjinga kweli. Akatutumuka ni baba, mama ni mrefu. Nikajua sasa na mwili wangu ulipo. Nikaanza kumpiga mahesabu, akinikamata hapa, akiniinua hivi nitaanza kuchezesha miguu tu. Na hivyo ni soja. Alafu mume wake naye polisi. Akasema umeniumiza sana. Katika vitu ambavyo mchungaji umewahi kuniumiza. Nikamwambia mama nisikilize. Hii wewe una tatizo, sio mimi. Kwa nini usingojee majira kama haya mwakani ndio uje hapa kwamba na matatizo? Kwa nini unanipinga? Kwani hii kazi ni yako? Alichukua kipima joto chake pwap, akaondoka, akafungua mlango, akauacha, akabamizwa na mume wake, akanichekulia hivi, naye wakaondoka. Wakiwa mlango anasema, nasema kama nabii wa Bwana, majira kama haya mtakumbatia mtoto wa kike kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nikawasindikiza na hasira nyingine. Walitoka pale na hisi hawakusemeshana mpaka wanafika nyumbani. Wameenda kumbe, nikafika nikamshuhudia mke wangu, bwana, walikuja kina mama fulani na baba fulani. Sasa katika kutia moyo, katika kuongea, mimi nikamwambia majira kama haya watapokea mtoto. Sasa amekasirika kweli. Mke wangu ndiye akaogopa, baba, si unafahamu wale wametoa kizazi? Nikamwambia amenianza naye. Umetakuwa umewaumiza sana, inabidi tuende tuwatembelee tukawafariji. Nikamwambia mama, unisamee sana. Nikamwambia kazi yako ni nini? Mimi ni mhasibu wa benki. Benki gani? NBC Bank. Nikamwambia hivi, mimi nimewahi kuja kuingilia ofisini kwako. Kuna siku aliwahi kulikwaza mke wangu, nyumbani tuna hali mbaya. Namwambia mke wangu naomba hela, akasema hatuna. Kesho yake nikaenda ofisini kwake. Nafika hela alizo wameweka hapa zinamzidi urefu. Nikamwambia hivi, uko sawa kichwani wewe kweli? Akasema una maana gani? Wewe nimekwambiaje jana kwamba nataka hela ukasema huna? Akasema kwani si nikwambia sina? Hizi za nini? Nikamwambia hizi si makaratasi. Yaani nilikasirika. Na mimi nikatoka pale nimekasirika. Ni makaratasi. Akasema kila mtu na ethics zake. Kama ulivyo wewe ofisini kwako unavyofanya, na mimi hizi ni karatasi, ila wewe ni mteja, hizi ni hela. Kwa mimi hapa sina hela, nina karatasi. Nikajua huyu atakuwa na shida. There is something wrong somewhere. Hapa pana shida. Nikatoka hapo nikatoka. Sasa na mimi nikamkumbusha. Nikamwambia kazi yako nini? Bank. Kufanyaje? Nikamwambia hela zako uliniambiaje? Makaratasi. Nikamwambia kwenye jambo hilo niache.
Niliyesema ni mimi, mimi nipambane na mbingu. Mama wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne wakakata mwezi. Mama tukatembea, nikamwambia wewe ambao unajisikia washirika watembee, yani nikienda naenda kufuta nilichokisema. Mwezi wa pili, anapoanza mwezi wa pili, wiki ya pili mmewaka kaja kakaa nyuma. Niko na ubiri mimi wakati nimemuona tu nikapata na ujumbe tena. Yasiyowezekana kwa Bwana, kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ikaingia ya pili hiyo. Ili akamwambia na mke wake kwamba yasiyowezekana kwa nani? Kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Wiki iliyofuata kuja, maana sasa ameniona mimi ndo amenihubiria. Wanapoanza mwezi wa tatu, mke wake akaanza kupata shida. Anamwambia mume wake, mimi sijielewi mwili wangu. Mara nataka sijui mayai ya kuchoma, mara si kitu gani. Siku moja mume wake akakasirika, akasema wewe mwanamke, usiendeshe hapa nyumbani kama ofisini kwako. Hapa mimi ndio baba. Mambo ya usoja wako huko, wewe nenda kapime, labda utakuwa na minyoo. Mama wa watu akaondoka asubuhi kwenda kupima. Bahati nzuri sana akaenda kwenye hospitali ambako mama yangu aliyenilea Tabora yuko hapo, ni nursing officer. Wakaenda pale akamkuta ameongea naye. Nini sasa nimekuja kupima, sijielewi leo mwili wangu. Sijui nini kikatoka, sema kalete mkojo, akaleta. Alienda kupima, si akaenda kupima mimba. Kupima hivi akaongea, wanafahamu kwamba hana kizazi. Kwa wakapita kwa mama, akamwambia bwana, huyu mama ni mjamzito. Mama naye zikapiga pu, mjamzito, mimba imekaa wapi? Kwenye pua. Wakaenda kumwambia bwana, hongera, wewe shida inayokupa ni mjamzito. Akasema tena uishie hapo na ukome. Kama mnataka kunichezea akili zangu na mtoto wako, hapa ndo mmefika. Natoka Musoma. Akabeba tena kibegi chake, akaenda hospitali nyingine. Walipopima wakagundua ni mjamzito. Akasema hamna, hao wote ni wewe, niende kwenye hospitali yetu ya jeshi. Kwenda kupima kule, si wakafanyaje? Wakapima kaswende. Alipokuja akasema huna kitu chochote. Eti nina mimba eti. Kwa nini unasema tupime nini? Mungu anaweza kukuchezesha akili zako mpaka ufahamu wako ukae vizuri. Akasema eti wanasema na mimba pia, tulipima kaswende ila tujaribu kupima tena ni mjamzito. Ilibidi akae chini kwanza. Hapo akili zikahama huku zikaenda kwenye miguu. Amekaa pale wanaambia nini? Ati napumzika. Alichokifanya, alienda na gari. Sasa inabidi asahau gari, aende mwendo wa mbio mbio. Mwenge mwenge. Hamjawahi kuimba wimbo? Imbeni basi. Mwenge mwenge. Mwenge tunaukimbiza. Kalusha kitandani akapigwa nusu kaputi. Mungu anataka shughulike naye. Nampenda Roho Mtakatifu. Amekaa hapo mpaka jioni, mmewaka na kuja. Amelala na viatu tayari, kaisha kuwa kachanganyikiwa, bado haelewi. Anampiga, wewe mdada, umeanza lini uchafu? Ndo anakurupuka. Ehe, bwana, kama hutaki kupika nipe funguo. Gari liko wapi? Liko nje. Lilitafutwa gari mpaka kwenye mfuko. Kumbe gari limeachwa wapi? Hospitali. Anamwambiaje? Eti nimeenda hospitali, eti wanasema nina mimba. Baba watu akasema, sasa hiyo mimba nakaaga nayo mimba. Wewe si ndio ulikuwa hospitali? Sasa kama nina mimba tunarudi kwa mchungaji. Akasema utarudi kama ulivyoondoka. Kesi mimi na mchungaji, mimi sikusema lolote. Mimi nilipoondoka na mimi sikusema. Wewe ndio si ndio unaongea. Rudi kama ulivyomwaga. Ilikuwa ni wakati mgumu. Nikaona amepiga simu kwa mara ya kwanza. Wana mambo watoto wa kike, daddy. Nikamwambia daddy, ame. Nikamwambia kwani umenifanyia nini? Si unisamee tu. Wewe nifanye tu nisamee. Nikamwambia umekosa nini? Hivi nikija ofisini utanifukuza? Nikamwambia kwani niliwahi kukutenga? Alipokuja ofisini amefika mlangoni, akapiga magoti, anatembelea miguu, analia na mume wake. Roho Mtakatifu anatupa ujasiri.
Ule haukuwa ujasiri wa elimu niliyosomea chuo cha Biblia. Ilikuwa ni jambo lingine la Roho Mtakatifu, na nafikiri lililopoka tu. Yaani unajua mimi mwenyewe alipoondoka baadaye nimekaa tu kama mwanadamu sasa. Naanza tena hivi. Haya nimeanzeje? Isipotoke. Wachungaji naongea wanajua kuna wakati yani kimeshatokea hivi sasa inakuwaje? Anasema baba, namuogopa Mungu wako. Nini? Nina mimba. Na mimi nikamuuliza imekaa wapi? Mimi tu baba, mimi hata sijui. Una mimba kabisa, imekaa wapi? Ndio nikimuuliza imekaa wapi analia mpaka nazimia. Nikamwambia Roho Mtakatifu shughulika naye huyu. Alafu nikamwambia hivi, unakumbuka sasa nilichosema? Unajua Mungu anatutiaga moyo, yani unasikia raha kwa nini? Unakumbuka nilichokuambia? Unakumbuka? Baada ya miezi 9 akaenda kujifungua mtoto wa kike anaitwa Gloria. Na hivi navyoongea ni mzima, na nikamwambia nenda kwa daktari wako. Na nikwambia hivi, Roho Mtakatifu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya yeyote. Anafanya vitu ambavyo akili zako haiwezekani. Anafanya vitu ambavyo ukoo wako wote mkiandamana wala hamwezi kufanya. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu pekee. Roho Mtakatifu aachilie ujasiri ndani yako. Aachilie ujasiri ndani yako. Wewe sio wa kawaida. We serve a miracle working God. Tunamtumikia Mungu wa miujiza. Hajawahi kufananishwa. Sema pale ambapo ni hakuna kwako kijana, nasema inawezekana. Yeye anaachilia ujasiri ndani yako, na akiachilia ujasiri, wewe sio wa kawaida.
Ingia kwenye YouTube yangu utaona vingi. HIV sio za kuzihesabu. Ukiruhusu kutembea na Roho Mtakatifu, naongea huyu anafahamu. Ukiruhusu kutembea na Roho Mtakatifu anafanya vitu ambavyo unajua baada ya kufanya mpaka unachanganyikiwa. Hivi hili limefanyikaje? Ndio akili za kawaida zinakuja. Nikupe ushuhuda wa mwisho, alafu nikupe nani ya mwisho kwa nini ujaze Roho Mtakatifu, kisha tukamuite Bwana. Mungu ni wa ajabu sana. Akaja binti mwingine. Huyu binti naye ni mtoto wa askari, tena kutoka Mbeya Kyela. Huyu binti akawa anasumbuliwa na tumbo. Wenzake ujana ujana wakaongea naye wakaambia, wewe hili tumbo ni mpaka uzae. Yuko form 2 akadumbukiza, akazaa. Alipozaa tumbo likaendelea kumsumbua. Wamezunguka na mama yake, mama yake ni askari yuko Tabora. Wamezunguka ni Moravian. Hakuna majibu yaliyotokea. Kila walikoenda Muhimbili wapi, wakasema bwana usi hatuoni chochote. Kila ambacho binadamu daktari hawezi kuona, Roho Mtakatifu anaona. Asante kwa amina yako. Siku moja akiwa amebaki nyumbani na dada wa kazi, akasema tumbo tumbo, analia anataka kuzimia. Akampigiwa simu mama yake na huyo mfanyakazi wa ndani. Na huyo mfanyakazi wa ndani alikuwa anaabudu kanisani. Akaambia huku pengine utamkuta huyu mtoto amekufa, lakini nakushauri kama yule binti aliyekuwa anamwambia kwamba angejua kule nani, kuna nabii kule, kuna nabii, kama angejua bwana wangu angeenda kule. Alipofika mama yake amekuja na wenzake watatu na gari ya kazini. Akaambia hivi, mpelekeni kwa mchungaji, hili tatizo litakwisha. Akasema mimi siwaaminiki kabisa au walokole. Akamwambia sasa tunafanyaje? Wanasema maana haiwezekani, wanampa panado haviwezekani. Yule binti akaendelea kuwasisitiza, baadaye akabeba kwamba ili mradi liende. Wakaja naye mpaka ofisini. Nafika pale nakuta watu wameiva na sare zao. Yaani hawaelewi, wanakuja wameingia hapo, mtoto anakufa. Nikamwambia mbebeeni mlete ndani. Wakabebelea. Tena aliyewaambia ni mkuu wa wilaya, naye alikuwa na mtoto wake na hali mbaya, anataka aende nani Sumbawanga katafute dawa. Mtu mmoja akamtonya akamwambia nenda kwa kanisani kwa mchungaji Lutengano. Sasa wamemleta huyo binti, wanapofika wamemtua ofisini, binti ndio kama anakufa. Mama ananiambia muombe, akamwambia a,
Daktari aombiage ovyo ovyo, anataka kujua historia. Unajua watu fikagi tu mikono na kuweka, nipe historia ya mgonjwa. Kila anaponieleza ndio mtoto anakufa baba, niambia tumalize historia. Ni tatizo hilo, huyu atapona. Yesu wangu anaweza. Mama wala hizo akili hazipo, anajua kupiga bunduki, haya mengine hayapo. Baada ya muda tukaweka mikono, nilikuwa na secretary wangu. Nikamwambia mwanangu shika tumbo lake. Aliposhika hivi, na yule kijakazi wao, yule mfanyakazi wa ndani wameshika, nikamwambia na nyie saidieni kushika. Yule binti nilipoanza kuomba, nguvu ya Mungu iliposhuka, alitupangua wote pamoja na ukubwa na uwezo wa wale jamaa ambao wanajifanya maaskari. Kwanza wanamuogopa wote, wakatuachia wakakimbia. Wamebana huko, wanaona kinachoendelea sio kitu cha kawaida. Akatupangua. Alikuwa amevaa dela kwa macho haya mawili, sio ya nyama. Yule binti, baba mchungaji, unajua sisi ni madaktari eti. Aliingiza kwenye dela lake, akavuta nguo ya ndani. Alipovuta nguo ya ndani, amelala, anaanza kupushi kama vile anazaa kwa macho haya mawili ya nyama, sio ya kiroho. Anasukuma kwa macho yangu, tunaendelea kuomba. Akajifungua chupa ya maji. Kwenye chupa imejaa takataka na nafikiri ni madawa yake. Chupa ya maji kwa macho ya nyama, sio ya kijamani. Hapa siongei yani kwamba nilikuwa naota, macho ya nyama. Aliposukuma ile chupa imetoka, wale maaskari wanne, mlango ulikuwa mdogo, wametuachia kazi sisi, hii hawajawahi kuiona. Yaani ulivyofunguliwa mlango, yaani mpaka nikajiuliza, nini kimetokea? Wakakimbia. Mama akaniambia rudi, akasema naogopa, sijawahi kuyaona haya. Baadaye yule binti ilipotoka ile chupa akadondoka akazimia. Nikamwambia ingieni. Binti mwenyewe wa kwangu secretary alipoona imedondoka naye akaruka hiyo. Yule mwingine naye wote akaniachia daktari. Anafanya mambo ambayo wanadamu hayawezi kufanya. Ile chupa ilipotoka, nikaambia ingieni, wanaogopa. Nikaambia ingieni, wanaogopa. Nikaambia ingieni, wakaingia. Nikamwambia mwanamke, naomba tuongee na wewe. Hapo yule sianza kumwombea tena, maana yuko hapa mezlai. Nikamwambia wewe mama, kama usingelikuja ningekwambia huyu mtoto amejifungua chupa, ungenielewa. Akasema tena tungekurusha kichurachura mchungaji. Ni vitu ambavyo havipo na havijawahi kutokea. Jambo hili linanishangaza. Iweze nimeenda hospitali zote sijawahi kuona chupa kwenye tumbo la mtoto wangu. Wewe umeweka mkono, chupa imetoka. Nikamwambia mwanamke, nataka nikuulize, mnataka kuokoka? Hamtaki kuokoka? Ndio ilikuwa swali la kwanza. Maana akigoma ambia hii chupa naomba inaingia kwenu na nyie mkapate muziki kidogo. Wakasema unatuchelewesha. Tumeona kwa macho, wawili kwa Waislamu, unatuchelewesha. Huyo Yesu wenu yupo. Ninamtaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tunapoongea juu ya kutiwa nguvu, ni kwamba Mungu anatupa ujasiri wa ajabu. Leo vijana hamna ujasiri, lakini yako, na akiachilia ujasiri ndani yako, hauwezi kuogopa tena. Utambeba Yesu kama alivyo, utatembea naye kama alivyo. Ninatamani Roho Mtakatifu awe juu yako ili achilie ujasiri ndani yako. Anaweza kufanya vitu ambavyo wanadamu hawezi kufanya. Yeye alikuwepo, yeye yupo na ataendelea kuwepo. Yeye ni amina na kweli, hajawahi kushindwa, hana historia ya kushindwa, hajawahi kusema nimeshindwa, hajawahi kusema nisamehe. Nasema Roho Mtakatifu ana mpango na wewe. Kama naweza kuona ile chupa iliyoko tumboni, hawezi kushindwa kukujaza ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Na akisha kukujaza, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Asili yako ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna watu wanakusubiria wewe, ni ujazo. Tamani ujazo, tamani ujazo, tamani
Ujazo, ujazo. Roho Mtakatifu ni injini ya kanisa. Roho Mtakatifu ni injini ya maisha yako. Maisha ya ujana bila nguvu ya Roho Mtakatifu hawezi, hawezi bila Roho Mtakatifu, hawezi, hawezi. Lakini ukiruhusu, lakini ukimtaka, anaweza. Yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza. Nasema anaweza, nasema anaweza. Hajawahi kushindwa, hana historia ya kushindwa. Wewe mtamani, mwambie Roho Mtakatifu, ninakutaka, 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 ninakujeshe furaha ya wokovu wangu, unijaze kwa upya, unihuishe kwa upya, unijaze kwa upya. Kuna ujazo. Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Roho Mtakatifu ni rafiki wa kweli, ni rafiki wa kweli. Mwambie asubuhi ya leo, nataka nirudi kwenye asili yangu. Na anayesema niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu haiko Marekani. Hauwezi kijana, maisha yako bila Roho Mtakatifu hauwezi binti yangu, maisha yako yangu nirejeshe wokovu bila Roho Mtakatifu, wokovu bila Roho Mtakatifu. Nimekwambia kutoka jana, kama unasubiria ili niimbe wimbo kwenye huduma yangu, nimeshatoka huko. Roho Mtakatifu, omba fundi mitambo nilegeze kidogo, umenibana sana. Kuna jambo, kuna jambo. Wale walio tayari asubuhi ya leo kuongea na Bwana, maana ni wakati wako. Mwambie Roho Mtakatifu, nitie ujasiri, achilie ujasiri. Oh, Roho Mtakatifu anamtafuta mtu, na mtu yuko hapa, na mtu yuko hapa, nasema uko hapa, vinaachiliwa. Kuna vitu vinaachiliwa.
Yes,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, uliye tayari, uliye tayari, rudisha asili yako, rudisha. Nasema rudisha asili yako, nasema rudisha asili yako, nasema rudisha asili yako, nasema rudisha asili yako. Kama iko binti ananielewa, hauwezi kutoboa bila nguvu za Roho Mtakatifu, hauwezi kushinda bila nguvu za Roho Mtakatifu, hauwezi kutoboa bila ujazo, bila hivyo. Mwambie niko tayari. Ni majira yako. Rudisha asili, rudisha asili yako, rudisha asili yako, rudisha asili yako, rudisha asili yako, rudisha kijana wangu, kijana wangu, nasema rudisha asili. Wewe binti, wewe binti, huwezi kushinda, huwezi kushinda bila nguvu ya Roho Mtakatifu, huwezi kutoboa. Fungua kinywa chako, nena kwa roho, nena kwa roho, nena kwa roho, nena kwa roho. Pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo. Uliye tayari, uliye tayari, uliye tayari, uliye tayari. Bwana anafanya na watu walio tayari, walio tayari. Roho Bwana anawajaza walio tayari, walio tayari na nguvu ya Roho Mtakatifu. Wana siensi. Natamani kuona vijana wa siensi waliojaa Roho Mtakatifu ambao wanasema pokea asili yako, pokea asili yako. Ujazo, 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 ujazo. Rikarabakoria yandaramakoria masaya yandarabakoria masia yandarabakoria masaya yandarabakoria masia. Na ujana mzuri bila ujazo, bila ujazo, bila ujazo. Ninaona watu wanajaa faida ili uwe mtu sio kwa kawaida. Rudi kwenye asili yako ili weke ule ujasiri, ule ujasiri, ule ujasiri, ule ujasiri. Ukapewa ujasiri, anasimama katikati ya kusanyiko, anawaambia ya kwamba ni majira, ni majira, ni majira, ni majira yako binti, ni majira yako binti.
Ndio, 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 kwenye asili yako, kwenye asili yako, kwenye asili yako. Oh, tengeneza mic ya mchungaji. Kwenye asili yako kuna watu mnarejea, unarejea, unarejea, unarejea. Watu mnapokea, mnapokea tayari. Hiyo, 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 hiyo nguvu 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 hiyo.
Roho Mtakatifu, furika Bwana, tembea sasa, tembea sasa. Roho Mtakatifu, Roho wa uamsho, Roho wa nguvu, gusa tena.
Yes, sir. Yes,
Roho Mtakatifu, fufua tena. Roho Mtakatifu, simamisha tena. Raba saidaba, tembea tena, fufua huduma, fufua vipawa, fufua uamsho katikati ya watu wako. Simamisha Bwana roho wa uzima, roho wa neema, roho wa uzima, roho wa nguvu, roho wa ujasiri, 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 roho wa ujasiri.
Unaguswa, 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 unarejea, unarejea kwenye asili yako, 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 kwenye asili yako.
Tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa. Huisha, huisha, huisha.
Unatembelewa, unatembelewa.
Mtakatifu, Roho Mtakatifu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu.
Unatendewa, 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 unatendewa.
Sana landarabakoba huyo anabasaida wewe na babaraba ramba sana.
Rejesho. Ndio, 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 ndio.
Wewe roho, wewe roho, wewe roho, tembea sasa hadi kwenye kona, hadi kwenye upande ule, fufua vipawa, fufua huduma, fufua vipawa, fufua huduma, fufua vipawa, fufua huduma.
Unatendewa, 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 unatendewa.
Rejesha Bwana, rejesha Bwana ile asili, asili ya watu hawa, asili yao, asili yao irejee, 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 irejee.
Ya ujazo, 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 ya ujazo.
Hayaja, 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 hayaja.
Unajazwa, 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 unajazwa tena, unajazwa, unajazwa, unajazwa.
Pokea, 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 pokea.
Haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea. Jiachie, jiachie.
Furika, furika katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Rapapa rakataraba yandarabakoya yakarabakoya yandarababa yandarababa yekerebaba yakarababa yekeruyo.
Huyo, huyo, huyo anatembea, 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 anatembea.
Asili yako, asili yako, asili yako tayari, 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 tayari.
Pokea tena, pokea tena, pokea tena, pokea tena, pokea tena, pokea tena, pokea.
Hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu.
Rabasaka, rabo saraba, rabo rabasaka, rabo sakata, ile moto, ile Roho Mtakatifu yanatabos rabo sakaba, rabo sakaba, rabo sakaba, indorobokaba, rabo siribuka.
Unajazwa, unajazwa, unajazwa. Esta wa leo, Esta wa leo, Esta wa leo, namtafuta Esta. Oh, akina Danieli tunawatafuta, akina Danieli, akina Meshaka, Roho Bwana, waliojaa nguvu ya Roho Mtakatifu, waliojaa uweza, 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 uweza.
Pokea tena, pokea tena, furika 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 tena. Haya, furika, haya, furika, haya, furika, haya, furika, haya, furika.
Usitoke kwenye uwepo.
Haiko ni mafuriko, ni mafurika. Moji moto, rebosaka, mule moto, mule moto.
Haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea.
Haya, ogelea, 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 ogelea.
Jesus, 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 Jesus.
Furika sasa, furika sasa, jizamishe humo, jizamishe humo, jizamishe humo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatembea, anatembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu fufua.
Mbele. Ukisikia na wito ndani, endelea kunena, unasogea hapa, endelea kunena ukiwa unasogea. Watumishi wa Bwana hapo, kama una wito uko ndani yako, unausikia wito huu, ndio uamsho sasa, huu ndio uamsho sasa. Endo hawajajaa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Wachungaji ambao hawajajaa Roho Mtakatifu, iko nguvu hapa. Wachungaji wangu, baba yangu, wachungaji wangu, hiyo nguvu endelea kuketete rakatatata rekeketete rakatatata re hiyo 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 nguvu, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, pokea, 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 hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo,
Yapo pokea
hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo.
jina la Yesu, jina la Yesu, pokea
Jesus. Hiyo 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 nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu.
power, Kwa jina la Yesu, naachilia sasa.
Nguvu yako Bwana.
Kwa jina la Yesu, naachilia sasa.
Wa Yesu. Baba yetu.
Ramosakana.
Yarabase.
Ramosakana.
Rikasata.
Haya, kwa jina la Yesu Kristo.
Bera baba. Bera baba.
Haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea.
Bera baba. Bera baba. Bera baba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea sasa.
Ujazo, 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 ujazo.
Haya, haya, haya,
Hiyo nguvu hiyo,
Kwa jina kwa
haya,
hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo,
jina kwa jina kwa jina
Ramosaka,
ujazo,
kwa jina
Ramosaka,
ujazo, huo,
kwa jina.
Ramosaka, achilia sasa,
huo ujazo huo, huo ujazo huo,
Moto,
achilia sasa,
ujazo,
moto,
kwa jina la Yesu Kristo,
ujazo, ujazo.
nguvu yako, nguvu yako.
kwa jina la Yesu, Ramba Rabakoria, katika jina la Yesu Kristo, Ramosaka, Rabakoria,
Mama, yandaramama, yakataraba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Pokea, pokea, pokea.
Ribosakana, kujaa, roho ya kujaa, kujaa, roho ya kujaa, roho ya kujaa, ribosaka, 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 shaka
Ayayaya, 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 ayayaya. Ah,
Nena
takatifu, vipawa na huduma,
rekeketete,
lekoraba
vipawa na huduma,
rakatatata,
shapababa
vipawa na huduma,
rekeketete,
labasa
vipawa na huduma,
rakatatata,
leboraboko
naachilia sasa.
rekeketete.
shereboko lebosaka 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 lebosaka
Neema hiyo, hiyo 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 neema hiyo. Ramamama, yandaramakota, yeketeteria, yenderekete.
Ya Roho Mtakatifu, Ramosakana Rabakota, Ribosodorobokaba, pokea sasa vile vipawa, vipawa, vile vipawa, vile vipawa, vile vipawa, naachilia ufufuo rabosa
Unarejeshewa, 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 unarejewa, unarejeshewa, unarejeshewa.
Yes!
Ribosodorobo, kwa jina la Yesu Kristo, neema yako Bwana, Roho Mtakatifu, tembea sasa, wana huduma zifufuke sasa, zizaliwe sasa, zizaliwe sasa, vipawa, vipawa, huduma, vipawa, karama, vipawa, karama, vipawa, karama, vipawa, karama, vipawa, karama, viinuke tena, viinuke tena kwa jina la Yesu, kwa
Yes! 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 Kata sheterebo shakapapapa sindarabotoraba. Kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu iko juu yako, nguvu ya Mungu inatembea. Roho wa Bwana yuko. Bwana, nguvu ikikufunika, endelea kujaa nguvu ya Mungu, endelea kujiachia.
Repeteteta,
jina la Yesu, kwa jina la
Bwana akufunike,
reketeposekete,
Yesu, kwa jina la Yesu,
Bwana akutokee,
reketeposekete,
naachilia moto,
Bwana akutokee,
repetepetetete,
naachilia moto,
Bwana akufunike,
reketeposekete,
naachilia moto, moto wa
Bwana akutokee Yesu,
repetetete. Rudi kwenye asili
Roho
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
yako, rudi kwenye asili yako,
Roho
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
rudi kwenye asili yako, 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 rudi kwenye asili yako.
katika jina la Yesu, naachilia kwa moto, naachilia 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 hiyo nguvu, naachilia hiyo nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya ufufuo, nguvu ya utendaji, nguvu ya ufufuo, saka, naachilia nguvu hiyo, Roho Mtakatifu, inua sasa, inua sasa, inua sasa, rekebisha sasa, fufua sasa, roho wa urejesho, roho wa ufufuo, rejesha
Nena kwa lugha, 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 nena kwa lugha. Ramamama, reketeteta, torokosekete, repapapapa, iyerebebebebe, iyeketerebebebe, iyandorokoseketete, repapapapa, iyerekeseketeta.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, roho wa uzima, rejesha Bwana, roho wa ufufuo, inua tena, inua tena, inua tena, inua tena, inua tena, inua tena,
Unajazwa, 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 unarejeshewa, unarejeshewa asili yako, asili yako la Yesu,
Kuchangu, endelea kuchangu.
irejee sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia taba, naachilia tena ufufuo na urejesho, ufufuo uma, karama viinuke tena, utumishi uinuke tena, utumishi uinuke tena, ujasiri uinuke tena, uinuke tena ndani ya mtu huyu, ndani ya binti huyu, ndani ya kijana huyu, na saka Pentekoste urejee tena, ile nguvu irejee tena, inuke tena, ishuke tena, inuke tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
asili yako, asili yako. Unapokea, usipokee huo uwepo huo, huo uwepo huo, huo uwepo huo, huo uwepo huo. Wewe jimimine, jiachie, nenda tayari, unapokea tayari, unapokea tayari, unapokea.
Neema hiyo Bwana, wingu hilo Bwana, Roho Mtakatifu anaachilia sasa, anaachilia sasa, anaachilia sasa, anagusa yako, huduma yako, kipawa chako inainuka sasa, kinainuka sasa, unarabosaka, unarejea kwenye nafasi yako, unarejea kwenye eneo
Haya, arara, reka, tara, ra, ta, ra, repose, ra, katore, rekate. Utumishi,
Katika
lako,
utumishi juu yako, utumishi juu
jina la Yesu,
unarejea kwenye eneo lako
yako, utumishi juu yako,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
utumishi juu yako,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
utumishi juu yako.
Urejesho huo, urejesho huo, ufufuo huo, nguvu hiyo, urejesho huo, nguvu hiyo, urejesho huo udake sasa
La Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa wengine endelea kuomba. Ninapoendelea kuomba, na wale mliofikia umri wa kuolewa, umri wa kuolewa, umri wa kuolewa, hata kama uko chuo, ni maombi ya akiba haya, ni maombi ya akiba haya, ni maombi ya akiba haya. Uliyefikia umri wa kuolewa, sogea hapa niombe na wewe. Roho Mtakatifu, uliyefikia wakati wa kuolewa, Roho Mtakatifu yuko hapa ili kutenda. Kuna vitu vinazuia ili usiolewe, kuna nguzo fungu milango
Bwana
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
kwa neema hiyo, Bwana tembea na wewe, kibali
Navunja viambaza, navunja viambaza, navunja viambaza kwa jina la Yesu Kristo, navunja viambaza, rabosa, naachilia neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Hiyo neema ya kuolewa, hiyo neema ya kuolewa, hiyo neema ya kuolewa, hiyo neema ya kuolewa ni haki yako, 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 ni haki yako kuolewa mwanangu, ni haki yako, ni haki Kwa jina la Yesu, kwa jina, ni haki yako, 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 kwa jina.
Sasa Shilia sasa.
Unapokea. Unapokea.
Ifanyike sasa.
Mungu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, hawezi kufanya.
Iwe halisi sasa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea. Rakaporekesa rekeketeteto repepetasaya repapapapapa. Unajazwa tena Mtakatifu, ila asili yako unarejeshewa tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina ndani yako, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana iguse mtu iguse watu wako.
Katika jina la Yesu. Juu ya kambi la soko Matola katika muda huu naiona neema ya ajabu mno ya kwamba Bwana ametutembelea tena, ya kwamba Bwana ametuangalia tena. Ya ninataka nikwambie, wala usiogope yenye kundi dogo. Ndani ya kundi hili linaweza likaleta mpasuko mkubwa ndani ya wilaya yetu, katika section yetu. So, amesimama kuinena ikufunike wewe pale ulipo, na Bwana endelee kukufunika asubuhi, mchana na jioni.